Kichungu ando wako na mimi ni wangu. Babu. Mimi nimekosea message kumtumia mume wako. Na usongo na wewe mwenye sura nzito kastara magimbi. Sasa leo nimekukumbuka shoga. Kama nimekukumbuka nataka ni text message hatari hatari. Hii sio kwako wewe tu. Yaani hii kwa fundisho kwa wale wanawake au wanaume wanaopenda kushika simu za wenza wao afu message inaingia bahati mbaya, mtu anaanza nani au utaniambia huyu nani? Nini jamani tunashtuana?
Chodo. Chodo dada.
Chodo kafanya nini tena jamani?
Wamenipiga na wenzake wamekuja wengi kweli kweli dada. Niwe acha tu dada.
Wako wapi?
Yuko huko nyuma huko.
Hebu geuka.
Niwe acha tu dada.
Watu wanapigwa na Chodo. Kwa mimi kujisifu kote simenitia aibu.
Wengi. Wengi dada wamekuja wengi.
Wako wangapi?
Wengi dada wamekuwa wengi tu, wengi tu yani.
Kumbe ndo maana katili.
Mawe.
Nikwambie kitu bwato.
Ndio.
Huyu Chodo atakuwa ndo wale katika mmoja wao wale ambao wako makundi 100 100.
Ndo hao dada, ndo hao.
Kaka tabidi na wewe urudi Ilala.
Ndio dada.
Kaka naye nimekutegemea bwato, wewe unatishika Ilala nzima. Kina Sefuchi wote wanakujua wewe mtemi.
Dada. Nilijua peke yake wako wengi. Wako wengi.
Haya, nenda kabadilishe fulana, mimi nikuwekee maji ya moto jamani nikukande.
Haya.
Do, ubaunsa maskini wote ndugu yangu umetushwa mitofa. Mitofa vamana umekula. Pole ndo wanaume kakaangu. Huyu Chodo hafai.
Zamani dadangu, mi naitwa Zena, mi ni mchumba wa Chodo.
Mchumba wa Chodo? Una maana gani?
Dadangu, naomba unisaidie, mi Chodo kanipa mimba. Chodo mi hanitaki kwa ajili yako wewe.
Chodo kakupa mimba?
Naomba unisaidie dadangu, mimi nyumbani wenzio wamenifukuza, dadangu kanifukuza. Mi sina baba wala mama, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Kumbuka mimi mwanamke mwezio. Wewe ndio kunisaidia mimi. Naomba unisaidie.
Yaani hata sielewi. Ila wewe ni mwanamke mwenzangu. Sawa? Yalokupata wewe yanaweza kanipata mimi. Usijali, na kwa hili nitakusaidia.
Unajua kuna muda bana nimekutana na G. Ananiambia Tina anakuulizia. Nikatoka zangu pale nikaenda kwa Kinangala. Nafika tu ananiambia Tina sasa hivi anakuulizia.
Yaani nimekutafuta. Unajua kutafuta?
Eh?
Hapa nimerudi si mara ngapi?
Alafu wewe msumbufu yani usiponiona kidogo tunaanza kunisaka sana sio kwa nini?
Hamna. Kwani kuna ubaya jamani?
Hakuna ubaya. Niambie.
Safi. Unajua nini baby? Yaani leo nimekuandalia bonge la surprise. Sasa unacheka.
Unajua nikwambia kitu moja. Mimi ndo maana katika mapenzi nasemaga wewe ndo mwanamke pekee unaonipenda. Sio yule hawa nani hawa dada yake. Yule tena yule. Simpende yule. Na ndio maana mimi wakati mwingine muda mwingi napenda nikae na wewe hivi. Si unajua?
Kweli au unanidanganya tu hapa?
Wewe mwenyewe uone. Hivyo mimi na mimi nilivyokujua nilivyokuwa tunamtafuta nikajua labda mzee kalegeza. Na mzee wako naye kavu ujue, yani wewe mzee wako mimi namstahi kidogo tu, yani angekuwa mtu mwingine kama ndo sio ndo mkuu wangu. Nishampiga mipanga mpaka anze fulani.
Hamna baby, yaani nimekuandalia bonge la surprise. Naamini leo utafurahi sana. Kweli?
Ndio maana wewe ninasema mimi unanipenda kwa sababu hakuna mwanamke ayekusema mimi atanifanyia surprise. Wewe ndo wa kwanza. Vipi au kuna katoto?
Ndio unachowaza hicho?
Labda nikwambie kitu kimoja tena.
Mimi siku utakoniambia sasa hivi na katoto kako. Ah, mimi huni naacha kabisa, naacha.
Wewe ni ukikuwa na kitumbo tu.
Najua mimi nishakuwa mkubwa sasa hivi, sitaki tena kuwa uhuni. Kwa sababu mimi unajua mimi uhuni mimi nimeamua tu, nimeamua. Mimi nilikuwa mstaarabu hapa dini mtu.
Chodo, acha uongo bwana. Wewe mtu wa dini wewe.
Mimi kabla marehemu baba hajakufa, mimi baba nilikuwa mtu wa dini. Lakini sasa mimi babangu alimuua watoto wa kiuni wa mtaani. Na hawakufanya kitu chochote kwa sababu walilingia eti wao wazawa. Kwa hiyo na mimi nilivyokuwa sasa hivi, na mimi si mzawa hapa. Na mimi nawapeleka hivyo hivyo kiuzawa uzawa.
Okay, tuachane naye. Twende basi nikakuonyesha surprise yangu.
Wao usinipeleke sehemu za majanga majanga, si unajua mimi mtu kule muda wote nalia na nalipiga ambush.
Amna jamaa.
Mimi mtu wa sehemu ukinipeleka pa kizingua mimi nazingua kweli.
Amna bwana. Chodo, mimi nikupeleke sehemu mbaya kweli? Au niamini wewe?
Mimi nakuamini.
Okay, twende.
Rangi ya peponi. Unajua mtoto na rangi ya peponi. Sio rangi nyeusi kama dada yangu Subira. Yule Subira na rangi nyeusi ana roho mbaya. Haki ya Mungu tena. Mimi ndio maana nasema yule kama sio ndugu yangu vitu anavyonifanyia sometimes. Ehe. Mimi nakwambia Subira.
Karibuni, karibuni wanangu. Karibuni wanangu, karibu. Karibuni sana. Karibu marhaba, karibuni mkae. Mtoto wangu mie huyo baba. Karibuni wanangu.
Jua leo nashangaa sana.
Kwa nini mwanangu?
Hiki tunachokiona hapa. Kwa sababu siku ile mama Tina ulimchamba. Mimi nikaamini kabisa atoka naye katika uwanja huu.
Hayo yameisha mwanangu, yaliyopita yamepita. Wala usiyakumbuke hayo tena. Ehe mwanangu.
Mama, kama tulivyopanga. Na Chodo, tambua kwamba mimi nafahamu ukweli wote kuhusu Zena. Sawa? Zena alinifuata mimi na akanilalamikia kwamba umempa ujauzito na kumtelekeza. Kwa mimi kama mwanamke imeniuma sana. Hivyo leo nimeamua nimlete Zena hapa kuja kumkabidhi kwa mama muishi pamoja. Sawa?
Ah. Kikao hiki hakimuhusu Zena. Kikao hiki kinatuhusu sisi watu watatu. Kwa nini mameta Zena hapa ya nini habari za Zena? Tukae tujadili yetu. Mimi na nyinyi maana baba za Zena nimesema mimi Zena simuhitaji na simtaki. Zena mimi wa nini?
Sikiliza, sawa? Umuhitaji. Laiti kama ungekuwa umuhitaji, usingempa ujauzito. Sawa? Na isitoshe yule ni mwanamke mwenzangu. Leo kwake, kesho kwangu. Sawa? Kwa hiyo mimi naona tu bora niwaache wewe na Zena mlee kiumbe chenu.
Ah.
Yaani ni haki.
Tina nilikwambia mara ngapi? Mimi nishakwambia katika mahusiano yangu nikimuona mtu huyu ndo anakuvunja mahusiano, mimi niko tayari hata kumtoa katika hii dunia. Sasa Zena atafuta vita na mimi na nitamua kweli mwaka huu.
Tena mimi utaniua basi, na mimi utanikata mapanga mpaka nitakufa. Hayo sio maneno ya kuongea.
Nisikize, nisikize. Na laiti ningejua toka kule mngeniambia surprise yenu kama hii. Toka kule ningekufanyia kitu Tina wewe mwenyewe usingefurahi na nafsi yako.
Kitu sikiliza mwanangu, wala usipandishe jaziba. Ni hivi, binti mwenyewe kaja naye hapa amesema kwamba mama, mimi leo ninamkabidhi Zena kwa Dula kwa sababu ana ujauzito wake, waishi pamoja, walee hii mimba yao, kisha Mungu akiwajalia wapate mtoto wamlee. Lakini mimi basi tulia kwanza
Ah, mimi sitaki katika hilo. Alafu sikiza. Mimi siamini kama Tina na mama leo mtanisaidia katika hili. Kwa nini mnataka kunilazimisha mtu ambaye simuhitaji?
basi, tusikilize. Wewe mbona unaongea kama umemeza kanda ya yeke yeke au umetiwa funguo? Hebu tulia bwana, tupeane nafasi bwana. We vipi? Sikiliza nikwambie, huyu Zena unayemtaka, unayemchukia mpaka nasema unayemtaka kwa kunikoroga kwako wewe, huyu Zena ambaye wewe humpendi, sasa hivi ndio ungekuwa naye kwa sababu wewe ndio anakutaka. Huyo Tina unayemtaka ameshasema hakutaki, anamwachia Zena. Kwa nini unataka uishi naye Zena?
Zena?
Ina maana huelewi hapa tuko naongea nini? Kwamba Zena ameletwa hapa. Tina, yani Tina yeye basi tena na wewe. Kwa nini unatufanyisha tunagonga gonga maneno katika midomo bwana?
Wewe Zena unafuata nini hapa? Zena kwambia unafuata nini hapa?
Unataka kumfanya nini?
Wewe umefuata nini hapa?
Unataka kumfanya nini?
Haya, wewe Zena umefuata nini hapa? Na nilishakwambia vipi kuhusu hapa?
Muache kama alivyo.
Nakwambia naomba ondoka. Ondoka Zena.
Muache.
Hebu njoo Zena ondoka mimi.
Sikia kwa Chodo.
Muache wewe, muache, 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 muache. Muache bwana.
Zena, mimi nakwambia ondoka. Zena ondoka. Mimi naomba Zena ondoka.
Huyu Zena haondoki. Huyu Zena kishaletwa na mwenzie.
Mama nimesema mara ngapi katika hili?
Mama.
Nimesema mimi sitaki Tina sikiliza. Naomba unisikilize. Mama hebu sikiliza. Mama mimi sitaki mimi mazungumzo sitaki kuelewa. Tina, mimi Hebu acha kuondoka. Tina usiondoke mimi. Nimekwambia mama, mimi Zena simhitaji. Simtaki kabisa. Namwambia Zena mama, Tina hebu. Wewe Tina. Tina.
Kiko wapi? Unatapatapa kama mfamaji. Zena, njoo mwanangu. Ambako ilo mtoto chuku lisokubali dawa. Maana chuku ukilifanya ndi kwenye mkono nyonga nyonga nawe toa toa naye ndio huyu mtoto. Njoo mwanangu. Mwanangu, mimi nitakupigania wewe kufa kupona. Hapa utakaa na mimi. Ninapokwenda mimi tunakwenda wote. Ukiwa ndani na mimi nipo. Akikupiga wewe na mimi kanipiga. Sawa mwanangu? Usiogope, nitakulinda kwa hali na mali. Kaa mwanangu, nakupenda. Mungu tulee hicho kiumbe chetu atujalie nipate na mimi niitwe bibi. Asante mwanangu, pumzika, usijali. Tena nitakulea vizuri hapa, nitapika, nitafanya kazi zote.
Je, ni kitu gani kinakufanya unajiunga na makundi haya ya uhalifu? Kwa nini unafanya mambo tofauti na umri uliokuwa nao? Unaona raha na fahari kushiriki kwenye makundi ya kiume? Umeona jinsi mwenzio alivyopotea? Kilichobakia utauawa na wewe. Kwa nini usisome kutokana na umri uliokuwa nao? Sasa sikia, mimi nimekuita hapa kama mwenyekiti. Ninachotaka nikueleze. Kama kuna matatizo ya aina yoyote ambayo unaona yanakukwamisha wewe usiendelee na kusoma, ni heri uniambie, mimi naweza nikajitolea nikakusomesha kuliko vitendo unavyohitaji. Sasa hivi hakuna jela ya watoto. Sasa hivi ukifungwa unafungwa gereza moja na watu wakubwa. Angalia matokeo yake, utajikuta upo gerezani. Hivi ni tatizo gani la kufanya ushindwe kusoma? Je, naongea na wewe. Nini kinakufanya unashindwa kusoma? Sasa chagua, upo tayari kusoma? Upo tayari kusoma? Kwa hiyo kama upo tayari kusoma, inabidi kesho Jumatatu uje hapa nikupeleke shule. Sawa sawa?
Brown mbona zingua na rafiki yangu? Ah.
Yote umeyataka wewe. Yote umeyataka wewe Chodo.
Katika lipe.
Unajifanya hujui, si ndio? Mimi naamini ungetupa zile dawa, sidhani kama Ngala angekufa.
Kama amekufa.
Unajifanya hujui, si ndio?
Acha kuzingua Brown bwana. Kama amekufa.
Ngala amekufa.
Ha?
Chodo, unafahamu kila kitu. Na naona hii ni mipango yako wewe na mama yako ili mtutue kafara mmoja baada ya mwingine. Kwa hili sipo pamoja na wewe Chodo. Mimi nakukataa. Kuanzia leo hii usinihesabu kama mimi ni mmoja wa members wa Black Soldier. Sikutaki, nakukataa.
Brown, Brown. Ah. Kama uliweza kumuangalia sio mimi. Mimi ndio fahari wa zizi hili, wananiita Chodo Barazuri. Fahari wa zizi hili, hatatokea fahari mwingine yoyote. Kila mtu katika mtaa huu hatua zake zipo katika mkono wangu wa kushoto na uhai wake upo katika mkono wangu wa kulia. Sasa kifo chako kipo katika mkono wangu, ama zako ama zangu.
Sikiza bwana mdogo. Yule ameanza na wewe ndio unaifuatia.
Ha? Huyu jamaa jiamini nini huyu? Anatafuta nini mimi? Mimi ndo naitwa Chodo. Chodo Barazuri, nimezaliwa kwa makusudi, naishi kwa bahati mbaya. Wajira. Yaani nikwambie kitu kimoja. Kitendo ulichokifanya, maamuzi uliyoamua, mimi nakwambia umekosea. Vita yangu kati yako wewe na mimi kumshirikisha mtu ambaye husiki, mimi sikukipenda. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, kuwa hilo ulilofanya umetayarisha maisha ya mdogo wako.
Vipi kwani?
Na mimi hiko ulichokifanya na kutaarifu, siku nitakayomkamata mdogo wako, nitachomfanya wewe na mtaa mzima wataniona kama mimi sio mtu sio. Haiwezekani ugomvi wangu mimi na wewe umchukue mdogo wako umwambie atembee na mwanamke ambaye mimi ninampenda. Nimekwambia na watu wote wanajua hapa mtaani kuwa mimi nimekubali kufa ama kuwa mtu kwa sababu wewe mwanamke nampenda. Haiwezekani leo mtume mdogo wako akatembee na Tina. Sasa nakupa taarifa, siku nitakayomkamata mdogo wako nitampiga mapanga kama nyama buchani, alafu watu wote watakuja kuniona mimi mbaya.
Ngoja nikwambie. Sasa mimi wewe mpaka umenifuata hivi maana yake mimi umeniona kama kaka yako, au Tulizungumze kifamilia. Swala la kifamilia linazungumzwa kifamilia. Ndio maana mimi sitaki hata twende polisi wala twende wapi. Wala twende sehemu yote. Wewe yule ukimuua atakufa. Wewe ukichukuliwa ukienda jela, tabu utapata wewe. Mimi kinachoniuma wewe utaumia, utapata tabu.
Hebu subiri kwa. Yaani leo ndo najua kama mimi na familia. Mbona umemtuma mdogo wako atembee na demu wangu? Kwa nini umwambie afanye kitu kama hiko? Sasa mimi nakwambiaje? Wewe umetafuta vita, mwambie mdogo wako siku nikimkuta na Tina ama zake hapa zangu. Alafu nitakachomfanya mdogo wako, wewe na mtaa mzima utanijua kama mimi nani. Watu habari kabisa.
Hivyo vitu vya kifamilia tunakaa tunajadili. Mambo mengine unataka kutumia nguvu. Hata kidini haipo kwa sababu hiyo hata kama tunaamua hii unapata dhambi, kwanza dhambi serikali nayo utagombana na serikali yako. Kwa nini mtu ugombane na serikali hivi jamani? Hivi ni vitu tu vya kumaliza tu mara moja, tunakaa kama familia. Mtoto wa mjomba na shangazi vyote ni vitu ambavyo ugomvi tunaweza tukaumaliza sawa. Tusitumiane nguvu bwana. Kwani kupigana kupo huko? Kupigana wamepigana manabii huko.
We Dula we! Ah, njoo bwana. Uliongea nini pale ndani?
Kuhusu mambo hapa ndani.
Eh.
Jana tuliongea na walimu kuhusu matatizo yangu nikawaambia, wakaniambia kwa hiyo unitengezee kitu ambacho nitakuwa nacho muda wote mradi kinisaidie. Kwa hiyo mimi nikaenda kusikilizia wewe.
Sasa ndio maana mimi nimeshatengeneza kila kitu tayari, nimekuja hapa kukupe, maana kile kitu kinataka nuru, kinataka mwanga. Na hapa tuko nyumbani hamna kila kitu, tuko wenyewe tu. Sawa? Ndio maana nataka nije nikupe hapa. Sasa nakuita wewe kimya ndani, uko unafanya nini?
Ama kuna vitu nilikuwa nafanya mara moja.
Sasa uko tayari nikupe?
Sasa mimi nilikuwa nakihitaji tena, mimi nakitaka ni.
Shika hii. Unaiona hii? Ina rangi nyekundu, rangi ya hatari. Utaogopewa wewe kama simba. Hivi unavyokuogopa hivi itakuwa zaidi ya hapo. Sasa hiki kitu kinatakiwa kutunzwa. Kitu hiki kinatakiwa ukivae kiunoni, uongeze uzi hapo. Sawa?
Kwa hiyo kusema mama mimi ninavyoogopeka hivi nitaogopeka zaidi hapa.
Zaidi ya hapo, watu si hawakupendi wewe, wanakuchukia. Eh? Ila hiki kitu hiki ukipata tatizo, labda umekamatwa, umepigwa, bila kukitoa hiki huwezi kufa. Na hiki nimekupa kukukinga na kifo, kwa sababu watu hawakupendi. Sio kwamba napenda mwanangu au sio na kuombea, ila sina jinsi, inabidi nikwambie uelewe. Nimekusema we mwanangu, acha mambo haya, husikii. Kwa hiyo sasa inabidi mimi lazima nikupe kinga wewe ili wasikuue. Umenielewa? Nimeona kabisa hii kazi yako iko ndani ya damu. Sasa hii unaweka kiunoni au hata kwenye bukta, ila ina mwiko wake. Ukifanya yale mambo yenu ya ujana yale, unatakiwa uitoe nguo yako, unaiweka pembeni. Ukimaliza unaichukua, unavaa. Hata ukisikia mlango mweng, haraka tena usiiweke mbali, unaiweka jirani ili kusudi kwanza ukishika tu kama ile bukta zenu hizo, ukishika tu ile bukta basi.
Haina tabu. Yaani mimi mwanzo wakati hii mimi sina. Wenyewe walikuwa wanakubali. Sasa hivi na mzigo huu. Mbona nataka mguu sawa hapa mtaani?
Hivyo hivyo. Ukija kwa mamako top top.
Nikienda kwa mjomba mule mule. Sasa mama, mimi kwa zangu ndani hapa kuna washikaji na kama muda wote akitokea ngala au jia, maana kuna muda wote nataka tuende zetu pale maskani.
Ndio hivyo.
Utanistua mama, mimi zangu ndani za nikalala.
Haya.
Poa.
Mimi nipo mwanangu leo.
Aliye mama bi mkubwa bi mdashi mwamba.
Najua uliteseka sana pindi ulipokuwa na Chodo. Labda nikwambie, mimi ndio Seba, najua kuenzi hasa kwa mtu kama wewe ambaye una.
Tina unani?
Chodo, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Nimeamua kukuacha wewe na Zena mlee kiumbe chenu. Na mimi niache na chaguo langu. Huyu ndio chaguo langu. Unanisikia vizuri? Na sitaki unifuatifuate.
Tina unaongea sana eh?
Mwache tupishe. Tupishe, pisha pila. Pisha pila. Ingia hapo. Leta mafuta.
Kula ugali. Vipi?
Subira.
Nini?
Subira.